Ni kweli kuwa benki zinapaswa kuwa huru katika maamuzi yake, lakini ni jukumu la Benki Kuu kuhakikisha kuwa zinatekeleza uhuru huo kwa kuendana na sera za nchi. Kwa mfano, benki zinapaswa kutoa mikopo kwa sekta binafsi. Benki ni kama wakunga wanaohakikisha kuwa sekta binafsi inapata pesa ili iweze kuwekeza. Pale ambapo benki hazifanyi shughuli hiyo, ina maana zinaathiri utekelezaji wa sera za nchi. Kwa kutekeleza sera za fedha, ukopeshaji umekuwa kutoka asilimia 0.8 mwaka 2017 mpaka asilimia 4.9 ilipofikia Septemba mwaka huu wa 2018. Hiyo haitoshi. Benki Kuu imechukua jukumu na imekuwa ikikaa chini na benki nchini kutathmini kwa nini mikopo haitolewi. Mara nyingi jibu la rahisi lililokuwa linatolewa ni kusema kuwa benki zinaogopa risk kwa sababu zinakopesha watu ambao wakati mwingine hawajulikani. Lakini serikali imeshachukua hatua nyingi za kuweza kuhakikisha kuwa wakopaji wanajulikana. Na Benki Kuu imekuwa ikifanya tathmini ambayo hivi karibuni itakaa tena na mabenki, kwa sababu tatizo la kutokopesha ni tatizo ambalo inawezekana linatokana na risk inayosababishwa na mabenki yenyewe.